Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu.
GODLISTEN Muro, tuitazame Young Africans ambao watakuwa ugenini, wanakwenda kucheza mchezo wa raundi ya 14 kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu ya NBC, lakini vipolo vyao bado wako navyo. Wanakwenda kucheza na Tabora United katika uwanja neutral wa Jamhuri Dodoma, baada ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuweza kufanyiwa maboresho. Tutazame kwenye msimamo, Young Africans wako nafasi ya pili wakiwa na alama 27, lakini pia wameweza kufunga mabao 30, wameweza kuweka kambani na wamefungwa mabao takribani 6. Kwa hiyo wana goal difference 24. Kwa upande wa Tabora United, wao wako katika nafasi ya 12 wakiwa na alama 15 na wamecheza michezo 12. Ukiangalia goal difference, wameweza kushinda mabao 9, wameweza kufungwa mabao 11. Kwa hiyo ni negative 2. Mchezo utakuwa wa aina gani wakiwa katika uwanja neutral?
Yeah, swali zuri kwa sababu unajua kama ilivyokuwa scenario ya Simba, Young Africans walirejea kwenye ligi kama ambavyo Simba walirejea kwa Kagera alafu wakaenda kimataifa. Young Africans nao walirejea kwa Mtibwa wakapata bao zao 4 dhidi ya 1, bao la Seif Karie ambalo ni moja kati ya mabao bora ya ligi kwa msimu huu, kama sio mwamuzi angeconsider ile foul aliyofanywa Baka, lakini liliruhusiwa na mwamuzi Sadi ambaye pia alichezesha mchezo wa jana wa Kagera na Azam, na maisha yaliendelea.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Tabora United wangeweza kucheza kwenye dimba lao la Ali Hassan Mwinyi, lakini ndio hivyo, bodi ya ligi inavitaka vilabu kwa faida ya mrusha matangazo ya television kwa maana Azam TV, walao basi kuwe kuna taswira nzuri inayoelekea kwenye kamera.
Kabisa.
Kwa hiyo viwanja vinakuwa katika hali ya ubora. Ligi haiwezi kuwa nambari 5 kwa mujibu wa IFFHS, ligi nambari 6 kwa mujibu wa viwango vya CAF, alafu ukawa unacheza katika uwanja ambao mtu akiuangalia ni kama kichwa cha mtu ambacho kimenyolewa vipande vipande, si ndio? Yaani kimepunyuliwa.
Kimepunyuliwa.
Kwa hiyo lazima kuwe na ya urushaji wa matangazo ambao iko associated na quality ya ubora wa viwanja. Kwa hiyo na uliruhusiwa tayari, mambo yalikuwa yamekamilika, lakini kulikuwa kuna mambo ya nje ya uwezo wa vilabu vyote viwili kwamba mechi ingeweza kuchezwa kwa urahisi pale mapema baada ya marekebisho. Kwa hiyo shughuli ikapelekwa Capital City, mji mkuu Dodoma.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mechi bora kwa sababu Tabora msimu huu pamoja na kuwa kwa nafasi ya 12, lakini mwalimu wao Goran Kapunovic ametengeneza kitu bwana Clinton.
Kabisa.
Unajua timu namna ilivyoanza msimu mwanzo ilikuwa Kitayosa, na kwa faida ya mtazamaji wako bwana Clinton ni kwamba Kitayosa ni timu iliyokuwa Kilimanjaro, na kirefu chake sijui kama ushawahi kukifahamu, kwa sababu mimi nilisoma Kilimanjaro na nimeishi pale.
Kabisa.
Ile ilikuwa ni Kilimanjaro Talented Youth Sports Center, ndio ile Kita, Kilimanjaro Talented, yo Youth, S Sports, C E ya mwisho Center.
Kabisa.
Lakini baadaye ilihamishwa kwenda Tabora na ndo imekuja kuwa Tabora United. Walianza vibaya, mechi ya kwanza wamecheza wachezaji 8 tu uwanjani kutokana na taratibu za usajili.
Kabisa.
Wakachukua chuma 4 za mapema,
Azam hiyo.
wakapatikana majeraha ya wachezaji wawili. Kwa mujibu wa sheria za FIFA, timu inaweza kucheza uwanjani na wachezaji 7 dhidi ya timu iliyokamilika, lakini si chini ya 7.
Kabisa.
Na wao kimkakati kweli kweli wakabaki 6 na hamna aliyepona kurudi uwanjani. Shughuli ikaishia pale, mechi ambayo ndo ilitoa hat-trick ya kwanza ya msimu ya Faisal Salum.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa angalia progress yao kuanzia pale ambapo walipoteleza Mpaka mambo yalivyokuwa vizuri hatuumii tena. Kwa sababu ungejiuliza mbona mechi zinazofuata hawaumii kwa idadi hiyo chini ya wachezaji 7? Kumbe mechi of course ilikuwa ina mzani mzito sana kwa. Na akina Fei hapo sasa ndo wanatafuta kurejesha ufalme. Kwa hiyo baada ya pale wamekuonyesha best performance. Walikwenda kwa Singida, timu iliyomaliza top 4 last season, timu iliyocheza michuano ya kimataifa dhidi ya Future imeondolewa, walimtoa JKU, wakatoa sare pale Liti zamani na Mfua. Prisons kaenda pale akachukua chuma tatu, amenyooka kabisa. Wakina Najimu Ibrahim, moja kati ya viungo mafundi kweli kweli kwenye eneo la katikati, walikuwa wanafanya kazi yao. Ni moja ya timu ambazo zina wachezaji wengi wageni, na hapo ndo unaweza ukajiuliza imekuwaje Tabora wanaleta ushindani huo. Kwanza wakati wanapanda, unakumbuka walikuwa na wachezaji wengi sana kutoka Congo DR, akina Papy Kabamba Tshishimbi na kadhalika. Lakini hata this time angalia, wanakwenda kumchukua golikipa bora wa msimu uliopita ligi ya Nigeria kutoka Enyimba, ambayo ni timu imecheza mpaka African Football League juzi. Enyimba ni mabingwa wa CAF Champions League msimu 2003 na 2004 mara mbili mfululizo. Lakini golikipa John Noble yuko pale. Kwa hiyo ni factor mojawapo. Na habari za ndani ndani nakupa tu wewe Mtita kama exclusive. Huenda akauzwa kwenye miongoni mwa timu kubwa tu duniani. Bara gani na nchi gani tutaongea siku nyingine. Lakini fununu hiyo ipo kwa sababu ya performance yake na yupo katika ligi bora. Baada ya hapo kuna wing wanawapa jeuri Tabora United kuonekana wanafanya vizuri katika nyakati hizo. Kuna kijana mmoja anaitwa John Beni na Kibinge, nafikiri ni Mganda. One of the best, anatokea upande wa kushoto. Dribbling yake, kasi yake, the way anavyoweza kuwa na courage dhidi ya defenders. Yaani ni aina ya wings ambao unasema leo ungemkuta Azam, ungemkuta Simba au Yanga usingeshangaa. Sababu performance yake anaweza akawekwa na Morocco naye akapambana akachukua namba vizuri. Huu upande wa kushoto John Ben na Kibinge. Kulia ndo anamtumia mkongomani mwingine anaitwa Jackson Mpire Mbombo. One of the best pia, na alicheza nafikiri kama sio AS Vita ilikuwa ni Manyema. Yes, anaweza kuwa alipita pia Manyema, timu ya Max Nzengeli ya zamani. Moja kati pia ya viungo ambao wanafanya vizuri sana. Wote nafikiri wameshatengeneza assist na kufunga. Kama Mpire Mbombo ashascore, the same to John Ben na Kibinge alishascore nafikiri mechi dhidi ya Prisons. Lakini katikati sasa kwenye injini yao ndo kuna huyu kijana mmoja ana umbo dogo. Yes, alisoma shule moja ya sekondari pale Babati inaitwa Singe Sekondari. Na wakati nachambua kuna bwana alinipigia simu akaniambia, man, huyu kijana alikuwa ndio midfielder wa shule. Na hii ndo anacheza kwenye ligi bora namba 6 Afrika. Kwa hiyo ni mmoja kati ya viungo ambao ni best, yuko amerelax, anachagua apeleke mpira wapi kwa wakati. Lakini striker wao ambao wanamtegemea sana ndio yule Eric Okutu ambaye ni Mghana huyo, striker kutoka Ghana. Kwa hiyo unaweza ukasema skeleton ya Tabora United imebebwa na watu hao wachache ambao wana influence hao wengine ambao ni average players na wenyewe kuwa na performance nzuri. Lakini wanakwenda kucheza na Young Africans ambayo so far tunaweza kusema, ukisema vilabu bora msimu huu, hata ukitaja viwili lazima uwaweke. Hata ukiambiwa naweka mmoja kwa mujibu wa namba za michezo aliyocheza, bado utamweka yeye pia ndo kijogoo, kwa sababu wale ambao wanashindana nao pale kwenye msimamo, tukiangalia head to head kwa msimu huu, yeye bado ndo anaibuka mwenye aggregate best, si ndio? Ana better aggregate kwa sababu amemfunga Azam bao 3-2, kamfunga Simba Sports bao 5-1. Kwa hiyo yeye ndo anaonekana ndo kijogoo kwenye wale wagombania.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell Ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.